Nipende kutumia fursa hii kuwahabarisha tukio moja ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Hai, ndani ya eneo linaloitwa Weruweru. Ni kwamba mnamo tarehe 29 ya mwezi Machi 2021 majira ya saa 4 asubuhi, huko katika kijiji cha Kimashuku kilichoko katika kitongoji cha Weruweru ndani ya tarafa ya Lyamungo wilaya ya Hai na mkoa wa Kilimanjaro, mtu mmoja aitwaye Alson Albert Shangari, huyu ni mzee wa umri wa miaka 61, kazi yake ni mkulima, akiwa anamiliki silaha aina ya revolver pistol kisheria, alimjeruhi mke wake kwa kumfyatulia risasi katika kifua na moja tumboni. Lakini kama haitoshi, mke wake huyo aitwaye Margaret Alson Shangari mwenye umri wa miaka 51 pia alimshambulia kijana wake ambaye ni mwanaye wa kiume wa kuzaa aitwaye Albert Alson Shangari, huyu ana miaka 28, kwa kumpiga risasi ya mgongoni. Watu hao wote ambao ni majeruhi kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya KCMC na hali zao bado sio nzuri. Lakini wanahabari, niendelee kuambieni kwamba mtuhumiwa huyo ambaye ni Alson Albert Shangari yuko mikononi mwa jeshi la polisi, lakini pia silaha hiyo iliyotumika kuwajeruhi hao wahanga pia inashikiliwa na jeshi la polisi. Uchunguzi wa awali inaonyesha kwamba chanzo cha ugomvi au chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia baina ya mama na mmewe, lakini kijana alipoingilia kati katika kutoa uamuzi au kuamlia, ndipo mtuhumiwa alipotumia nafasi yake ya kuwafyatulia hizo risasi. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kuchunguza kwa kina kwamba ni chanzo gani, kama ni ugomvi wa kifamilia umesababishwa na nini. Kisha jeshi litatoa taarifa sahihi baada ya kukamilisha uchunguzi. Mtuhumiwa amekuwa akimiliki silaha mbili tofauti, ikiwemo hiyo ambayo aliitumia katika kufyatua, lakini kuna silaha nyingine pia aliyokuwa nayo ambayo ni shotgun ambayo pia imekamatwa na iko mikononi mwa jeshi la polisi. Zote anamiliki kihalali kama ninavyosema, kisheria alikuwa na mamlaka ya kumiliki, lakini matumizi yake ndio haramu kwa mujibu wa sheria. Katika tukio hilo, kama ninavyosema, mtuhumiwa huyo ambaye ni Alson Shangari anamiliki silaha yake halali, lakini matumizi yake aliyoyatumia sio halali hata kidogo. Nitoe rai kwa wamiliki wote wa silaha wanaozimiliki kihalali na kiharamu kwamba jeshi la polisi halitasita kumpokonya mtu yeyote silaha hiyo, aidha anaimiliki kihalali kwa maana ya kisheria au kiharamu, pindi atakapoitumia kinyume na sheria. Kumbe basi, niendelee kuwataka wamiliki wote wa silaha wanaomiliki kihalali kuzingatia masharti ya umiliki wao wa hizo silaha. Tofauti na hapo, hawatakwenda mbali na mkono wa sheria. Huko huko eneo linaloitwa Dutch Corner katika wilaya ya Siha, watu wawili akiwemo Edwin Asante Sabi mwenye umri wa miaka 21 na Omari Shayo, hao wote ni wakazi wa Usaliva Arusha, walikamatwa wakiwa wanasafirisha Mirungi ipatayo kilo 20 wakiwa wameifunga kwenye pikipiki yenye namba za usajili MC 376 CLH aina ya Snorey rangi nyekundu. Hao watu wako mbaloni mwa polisi na pia vielelezo hivyo mirungi iko mikononi mwa polisi na tayari wanaandaliwa mashtaka na kisha mashtaka hayo yakiwa tayari watafikishwa mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.